Wa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Allah kunipa au kunijalia afya na uwezo wa kuja mpaka huku mara nyingine, na madhumuni makubwa ni kuja kukutana na nyie na kuwasikiliza changamoto zenu na kushauriana vipi kutatua haya matatizo insha Allah. Sasa hivi Katibu Sheikh Yusuf ambaye ndio mratibu wa kazi zangu huko Tanzania huwa anakuja airport kwa kwanza kumpokea na huwa anamshindikiza wa mwisho kupanda ndege. Kumshukuru sana kwa hotuba zake inshallah. Mwenyezi Mungu ampe imani zaidi.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema inshallah. Na mwisho wa kila mtu inshallah jannati naim.
Amin.
Tukiangalia sisi binadamu, lengo kubwa hasa la kuletwa katika ulimwengu huu, la kuumbwa, sisi ni wageni katika nchi, katika dunia hii, na lengo hasa ni kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insu illa liya'budun. Katika ibada sio lazima ni kusali peke yake au kufunga au zaka au kwenda haji kwenye uwezo. Kwa kweli Sheikh amezungumza kuhusu da'wa, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan. Kwa kweli da'wa ni masuhulia ya kila Muislamu. Da'wa ni kumlingania mtu aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Aliyekuwa Muislamu ana kuwa reminded, kwa Kiswahili tuseme, anakumbushwa kwamba kuna Mwenyezi Mungu, kuna kuswali, kuna kusaidia Uislamu na mambo mengi mazuri ya Uislamu. Na asiyekuwa Muislamu kafiri hajui kama kuna Mwenyezi Mungu mmoja na kuna kumwabudu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuifanya da'wa hii walingania. Na alhamdulillah, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mtu akipewa mawaidha mazuri anasilimu dunia nzima. Sasa hivi dini ambayo inaendelea sana ni dini ya Islamu. Wazungu wataidayo dini yetu ndo nzuri zaidi, lakini wao wameshashindwa. Mimi nimekuwa katika nchi ya Uingereza, London. Sasa hivi wazungu wanayauza makanisa yao kwa sababu hata Jumapili hawaendi kusali, inabaki jengo tu. Wanakwenda Waislamu kuomba au kununua, na wananunua makanisa mengi wanabadilisha kuwa ni misikiti, masajid.